Yeah. Whoa. Mm. Mkimbizi, mkimbizi, mkimbizi ni mtu asiyejiweza. Mkimbizi, mkimbizi, mkimbizi ni mtu asiyejiweza. Kumbuka amani ni jukumu letu kwa sisi tulomba hifadhi. Epuka wizi usona faida, hicho ndicho chanzo cha kukosa amani. Tusikate mti ambao hatujapanda, tuyatunze mazingira.
Acha kunikimbia. Nikimbia wapi?
Kaluta, naomba unipishe. Nipishe bwana.
Tunamwona.
Zuu, tulikuwa tunakutafuta. Ana mimi nilikuwa nataka kuongea na wewe, huyu hapa. Na kuomba msikilize kaka wangu.
Sikia nikwambie wewe dada. Zu, mimi nakupenda kwa mapenzi ya dhati kutoka moyoni. Na nilikuwa na beza nikubaka, lakini nikaona kama nikikubaka unaweza jisikia mbaya, nikutongoze tu. Na unipendi?
Yaani kama jaribu, yaani hilo nimeamkaje lakini.
Haiko jaribu, lakini ni mapenzi.
Naomba unipishe mimi niondoke.
Siwezi kukuacha uende. Zuu, nakupenda kwa dhati kutoka moyoni. Katika maisha yangu sina mzazi, ni mmoja tu, na wewe utakuwa wa pili.
Hivi Kaluta, wewe unaweza kuwa na mwanamke kama mimi kweli?
Eh?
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 Jinsi huko wewe mlengwa, unaweza kukaa na mwanamke kama mimi?
Mlengo ana sababu ya kupenda.
Nyinyi wote wawili, wewe na huyu ndugu yako mlengwa, nyinyi wote hamji. Yaani hujisikia hata vibaya. Naomba unipishe niondoke. Nipishe.
Sitakupisha.
Nipishe.
Sitakupisha.
Naomba.
Unasukuma mie. Unasukuma mie. Unasukuma. Mbona mfuati wewe?
Ni mtu asiyejiweza, mkimbizi, mkimbizi.
Sawa. Kwa majina naitwa Juma bin Abubakari, ni supervisor wa UNHCR. Tumekuja tumetembelea maeneo ya huku kuuliza baadhi ya maswali kutokana na changamoto ambazo tunazozipata kwenye hali yetu hii ya ukimbizi. Labda ningependa kuuliza hapa kuna fomu ya watu wangapi?
Watu watano baba.
Watu tano. Mkuu wa fomu anaitwa nani?
Paulo Riziki.
Sawa. Naomba niweze kupata changamoto ambazo mnazozipitia au changamoto ambazo mnazoziona kutokana na ukimbizi au ugumu wa maisha ambao upo sasa hivi kwenye ukimbizi.
Sawa baba, kwanza nashukuru. Sio hivi kwa sikula masani. Sina hata sabuni. Hivyo kupata sabuni kisha miezi 3 tupate sabuni. Na hivyo kupata sabuni hata lazima ufike saa hii na upokee. Unaenda shinda kule na njaa na kiu. Ndio hivyo baba, sisi tunahangaikia tu huku. Ndio maisha Tanzania kisi yako hivyo utafanyaje?
Sawa mama, mimi nimesikia changamoto zako na nazipeleka ofisini. Labda niweze kuuliza choo ambao ipo hapa bado ni nzima?
Hapana, kwanza choo kwanza yenyewe ishapasuka. Hivyo watu tunaogopa hata kuingia hapo. Ishapasua kabisa kipande cha kabambi chote tunataka dumbukia. Ndoto yangu kidogo adumbukia hata moyo wese kwanza.
Inakizi mahitaji?
Kiswahili baba, siko naelewa Kiswahili.
Nauliza choo kwa familia ambayo ipo hapo ya watu tano, hiyo choo inatosha?
Hapana, tunachangia.
Kama nyumba ngapi?
Nyumba hii.
Hiyo choo amechimba ya mita ngapi?
Kama ni tatu.
Wao wameongea kwamba choo kimebomoka hapo kiongozi. Umesema kile choo kimebomoka?
Ndiyo, kisha pasuka huko pembeni.
Ube. Ubi ni watula bose buni tongola tongola bibi. Lolo ili u.
Obi umnobisa itwa eli mote au shili mwanja ah! Bobolo bibi no se bolo etu eni na bolo bolo no. Sha. Obi ni mu etanu ni lumbaka ulie. Tini mote ela lumbaka uli bibi.
Unalungula. Unalungula.
We huko naona eh? Na fyofyoto.
Kama nalungula si ndio sawa.
Akili acho aba.
Chumvi hakuna. Chumvi.
Acha ende. Na ibelela mno.
Shusha. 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 Taungua, shusha.
Na wibelela mno ah. Alota.
Ha?
Hey!
Ah.
Sawa, natumaini changamoto zako tumezisikia, na kikubwa ambacho naweza nikakisema, majibu yatakuja hivi baadaye na wachimba choo watakuja kesho.
Na kingine baba, chakula. Hii farine kweli kwa tusumbua sana. Kama mwa bakubwa kisi mko pale, mngetusaidia mtufikishie malalamiko kule mbele. Kama vile mtoto wangu alele kwa nyumba sana. Ndio farine.
Okay mama, lazima acha kwanza nikujibu. Unajua mfadhili wetu ndo anajua yeye sisi tutakula nini. Kwa hiyo acha tuwapelekee malalamiko yenu kwa mfadhili wetu, afikiri kwamba majibu utayapata.
Sawa, tuwatakie siku njema.
Asante.
Karibu tena.
Karibu.
Mkimbizi ni mtu
Na ubila binu bi mwana ubi tuki tuki bayana yangeni. Omona byo eke, eh? Kuna na ile la wali ni kweli, eh?
Sawa mama, mchana mwema.
Asante.
Sawa, mwende salama.
Asante.
Oji, mzee.
Karibu, karibu baba yangu. Basi buroya huyu karibu lamusha hapa. Lamusha yeye hapa. Kweli? Kwa umakini uliweka mtu vindu vyo munge.
Yaishe basi mzee. Mzee, yaishe basi, yaishe.
Baba.
Sawa. Supervisor wa UNHCR anatakuja tunatembelea tuweze kujua shida ambazo wakimbizi.
Ndiyo. Shida moja yenyewe niko nayo juu ya huyu mtu. Si yuko mtoto yangu huyu. Bino nisilimu alanga ndakala juu tukule bugali. Juu ndiko na kalangi mandagala hapa. Lakini angalia gisha nikamata ali moto ngola ndakala chote anjitinye wa ili mshashi. Angali mshashe iko na kukuli ndagala. Hivi inakuwa kidogo nisanja kunkalangia longali ali muja ule nyongo kweli.
Sawa, labda sisi tuweze kuuliza baadhi ya maswali
Toche swali ya kwanza ile yake.
kuhusiana na shida ambazo unazipitia, labda choo.
Choo wese moya batu hii. Na bengine bakutoka nje ya wese yetu bakuna kuya baningie. Hatuna kufuli. Ubo uchi etima kala tata umbe ili kufuli. Na ya pili juu ya namuna ya kupokea. Hivi nakuwaka na shida huyu tuko shiba wili. Kama sikupata mtu wa kubakia naye hapa. Itu bana lazimika nina kode hapo mapokezi twende tupokee naye. Ule musata tunaya twayusangana usanga mzunguko ichinde ewa chinde ewa shili mutaka.
Kiswahili kidogo unatuchanganya.
Kiswahili kidogo kuchinde ewa kushikumiwa shukumiwa. Vurugu ya yenye haina mfano yake.
Sawa mzee, tumekusikia. Kuhusiana na walengwa kupokea chakula, pale tumetenga viti viwili ambavyo ni vya mwanzo. Yaani wewe kama mlengwa unaweza ukafika pale na ukakaa, utachukua kitabu chako kile, utahusiana na watu wa
Mimi CBR.
Wewe ndio CBI.
CBR.
huyu ndo mtu wa CBR ambaye anaangalia walengwa.
Kwa hiyo mimi ndo naangalia walengwa, yaani kama huyo hapa.
Nani mlengwa? Nani mlengwa?
Yalo batata takyo buchibwa nlengo.
Nikulube.
Obe, ao bale baeti
Basi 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 basi.
bale viongozi abile viongozi.
Mlengwa vipi huyu?
Basi mzee, asante.
Mkuye baba.
Basi.
Wewe ndio batatuaji.
Mzee, siku nyingine.
Asante, tumemaliza.
Mkuye batatuaji.
Hizi changamoto mzee, tumemaliza.
Otu ah. Kwa hiyo kuni na tuwa bini utu.
Amani ni jukumu letu kwa sisi tulomba hifadhi. Epuka wizi usona faida, hicho ndicho chanzo cha kukosa amani. Tusikate mti ambao hatujapanda.
Yaani kama hata ukimbizi gisi ndo gisi unakuaga hivi. Nitarudi yangu Kongo. Kupokea unga shida. Haya, hivi vingine machungu mtu tunapewa machungu mwili. Kutongozewa na tongozewa na mwehu mtu. Nacheka kama nimefurahiwa mimi kweli ya Kiabu.
Mkimbizi, mkimbizi.
Shoga yangu vipi?
Karibu dasango, karibu. Habari za nyumbani?
Naona umefika kunitabu na kwaje?
Salama ikaa.
Shoga. Uko mnyonge sana mbona?
Ikaa hapa, mimi nakosaje kwa mnyonge?
Si maajabu ila.
Mnaendelea kwa
Sisi afadhali labda wewe tu.
Na bora hata umekuja ndugu yangu. Nimekukumbuka sasa hivi.
Shoga. Kuna nini hasa cha ajabu hasa unakaa tu mnyonge mnyonge muda wote unawaza ni nini cha ajabu hasa?
Yaani mimi ninachofikiria ni hizi shida zenye tumekuja kukuta mwikama. Shida sijui niseme, yaani kuna wakati mpaka naikaa chini nasema mimi bora nirudie zangu Kongo.
Shoga, achana na hayo mambo. Mimi mwenzako hapa hivi kichwa inakaa inarungula kila muda kwa matatizo ambayo niliyopata katika hii kambi. Nilitoka Kongo nikofie, kufika humu nikatongozewa na bwana. Huyo bwana akanipatia ujauzito, ndio huyo hapa. Lakini kwa sasa hivi bwana mwenyewe amenikimbia, simuonagi tena.
Shoga yangu nimetongozewa mimi.
Wewe
Yaani niko naona sasa ni moya jaribu ya mkubwa.
jaribu gani hasa shoga, na wapati umepata mme?
Hakuna mme wa vile. Yaani si kama ndio ukimbizi, ndio gisi unakuaga hivi. Mimi najuta kama nilikuyaga huku juu ya nini ningekaga zangu Kongo.
Shoga, hongera kwanza.
Ndugu yangu wewe unaongea kitu ambacho hujui. Yaani uko nasema kitu kenyewe hujui. Yaani ungemuona huyo mwanaume, sinaona hata kiu ya mai ya kunywa. Singempata kushusha hapa.
Hey! Wow!
Haki ya Mungu. Mwanaume mwenyewe shoga yangu. Unajua mlengwa?
Mlengo mimi simfahamu na simjui.
Haujui walengwa? Hao watu wenyewe akili zao hazikuagi sawa, masensi ya bakuli ya bunga mkichwa imepungua wajuagi.
Namjulia wapi hasa? Nishamuona.
Aha. Sasa ukimuona hata maji ya kunywa kwako unakupa hivi.
Shoga, hata hivyo. Kuna mtutu tu bwana, hatuna mimi niko hapa. Wewe acha ukipata bwana shoga. Bwana huyo.
Chérie, je t'aime, je te.
Huyo nani huyo nani?
Wewe unijui. Yeye ananijua. Yeye ndio wangu wa moyo ananijua.
Kia kwa pembeni shoga na baba.
Chérie,
Shoga, shoga. Ndio bwana mwenyewe yule.
Ndio bwana mwenye kabisa mtu kama hivi mimi niolewe na bwana saa huyu Kaluta.
ndio mimi. Niko mbaya.
Shoga.
Niko mbaya.
Yaani timua, umefika mwisho sasa.
Kaluta toka.
Niende wapi?
Naomba utoke.
Yaani unipendi.
Kaluta naomba utoke nyumbani. Naomba utoke.
Je te marierai pas l'état de la chose.
Toka.
Je sais que je t'aime beaucoup de la chose là.
Kaluta toka nyumbani.
Siku ile ulinifukuza lakini mimi nikakuona nikufuate kwenu ndio nikwambie vya mzuri. Eh?
Sasa hivi weye unaweza
Tu sais que je t'aime beaucoup de toutes les manières possibles.
nasema hivi Kaluta, hivi unaweza ukaoa mwanamke kama mimi tu wewe?
Ah, na mimi nasema hivi, tu sais que je t'aime beaucoup de toutes les manières possibles.
Naomba utoke nyumbani.
Sitatoka.
Toka.
Sitoki.
Kaluta naomba utoke.
Nakupenda.
Toka.
Nishaambia ndugu yangu, baba yangu kama nakupenda wewe. Utaolewaka hivyo wewe.
Kaluta nimesema toka kwetu. Hivi
Nimekufuata juu ya kukwambia.
sasa wewe unaweza ukanioa, wewe unaweza ukanioa mimi wewe.
Mwi kambi ya Nyarugusu. Sisi wote tuko wakimbizi.
Naomba utoke.
Nasema sitoki, sitoki.
Toka. Niko nasikia visirani, naomba utoke.
Nikusogelee.
Ah, toka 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 toka. Naomba utoke. Toka.
Eh?
Hivi naweza nikapendewa na mtu saa wewe tu Kaluta gisi huko uisikia hata aibu.
Unanigusa nasikia raha.
Ah, wewe.
Unanigusa nasikia raha.
Kaluta naweza nikakupiga.
Nilale hata mwako hata leo nilale mwako.
Ni John saidie kumsukuma huyu. John saidie kumsukuma atoke kwa Kaluta.
Shoga nani mie? Pambana na ndugu yako.
Niache!
Kaluta naomba uende.
Niache kupenda wewe.
Naomba
Niache!
Yeah. Whoa. Mkimbizi, mkimbizi, mkimbizi ni mtu asiyejiweza. Mkimbizi, mkimbizi, mkimbizi ni mtu asiyejiweza. Kumbuka, amani ni jukumu letu kwa sisi tuloomba hifadhi. Epuka wizi usona faida, hicho ndicho chanzo cha kukosa amani. Tusikate mti ambao hatujapanda, tuyatunze mazingira, tuwalinde walemavu na wazee, wajane, mayatima, tuepuke unyanyasaji, tuwalinde. Mkimbizi, mkimbizi, mkimbizi ni mtu asiyejiweza. Mkimbizi, mkimbizi, mkimbizi ni mtu asiyejiweza.
Japokuwa changamoto ndogo ndogo za tukumba,
Naomba tuvumilie.
Matumizi ya ngano tumeshauriwa tuipike vizuri. Vipengele ni vingi, tuwe vumilivu, bajeti ya jaka sawa.
Mkimbizi, mkimbizi, mkimbizi ni